Karibu tena ECO-AFRICANA TV, ni siku nyingine tena tunawaletea vipindi vizuri kabisa ambavyo pendwa kwa wakulima. Sasa tunatambua kuwa watu wengi wananunua hizi power tiller kubwa, lakini hawapati video namna ya kuzifunga. Sasa leo ECO-AFRICANA tumepata wakati mzuri sana wa kuelezea namna ya kufunga mini power tiller na ni power tiller kubwa ambazo ya horsepower 18 na horsepower 22 ya Kichina kutoka China. Kama hujawahi kusubscribe channel yetu, basi subscribe sasa ili uwe wa kwanza kupata vipindi mbalimbali vya kuelimisha. Unaoiona mbele yako ni power tiller ya horsepower 18. Tunaiandaa kuifunga kuelekea kwa mteja, lakini sisi tutatoa step by step namna ya kuifunga. Video hii ni hii part 1, tutakuwa na part 2 na part 3, maana video ni ndefu sana na tunataka ya yetu ni kwamba mtu aone kitu kimoja kimoja jinsi kinavyofungwa ili asipate tabu. Ina kwamba sisi wateja wetu wengi ni wa mikoani. Kwa hiyo kama wateja wetu wa mikoani, ina kwamba tunatakiwa tuwaelekeze namna kufunga kitu kimoja kimoja. Hata kama hajaja ofisini, tukimtumia power tiller ikiwa haijafungwa, basi yeye mwenyewe au anaweza kawa na mtu mwingine wa ziada wakafunga hii power tiller bila shida yoyote. Okay. Tunaanza. Hii unaona mbele yako hapa ni bodi ya mbele kabisa pale ambayo tuseme motherboard ambayo itakuwa inasoma geji ya speed yako na kadhalika. Lakini hapa mbele yako unalikuta jembe la plow ambalo ili nalo utapewa linakuwa lina double, lakini pia unapata jembe la plow lenye single. Kwa hiyo haya majembe yote mawili unapata, lakini pia tunakupa jembe aina ya diski na mtaliona hapo mwishoni mwishoni tutakuwa tunavyolifunga. Kwa hiyo haya ndio majembe ambayo utayapata kwenye power tiller yako. Kwa hiyo haya yatakusaidia kulima eneo lolote lile likiwa gumu, design yoyote ile au lina visiki, basi majembe haya yatakusaidia sana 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 sana, maana power tiller yetu ina nguvu kubwa. Kwa hiyo hapa kama unavyoona tumeandaa matairi, tumeandaa hiyo huo mkono, jembe la diski hilo hapo nalo tutaelekeza namna ya kufunga, na kitako cha engine kama unavyokiona hapo pembeni hapo kipo. Kwa hiyo hivi ndio vitu ambavyo tumeshaviandaa sasa kwa ajili ya kuanza kufunga kimoja kimoja, lakini pia tunakupa tairi za chuma. Kwa hiyo tairi za chuma zetu tunaanza kukupa ni design hii. Kwa hiyo vitu vyote hivi ukija kununua power tiller kwetu hii ya horsepower 18 au horsepower 22 utapata vifaa vyote hivi kwa pamoja. Kwa hiyo inakuwa ina chuma zake namna hiyo. Kwa hiyo hii itakusaidia wewe kulima kwenye majaruba yako au eneo kama lina maji sana au eneo linateleza, inakuwa hivyo. Kwa hiyo lakini hivi ndio vitu sasa, tools box, vifaa vingine vingine vidogo vidogo kama hii hapa ni tools box, tutaifungua hapa uione. Kama hujawahi kusubscribe channel yetu ya ECO-AFRICANA TV, subscribe sasa hivi ili uendelee kupata vipindi mbalimbali vya kuelimisha namna ya kufunga funga mashine, namna ya kutumia kutengeneza incubator, vitu mbalimbali vya kilimo na ufugaji. Sasa hivi vyote unatakiwa upewe. Ukija ofisini kwetu ukinunua mashine ya power tiller tunakupa hizi tools box zote zote hizi. Kwa hiyo ukifungua mashine yako lazima tools box yako iwe na tenati hizi, spana na vitu vingine. Na hivi vitu vingine vingine baadhi hapa, mkanda na exhaust hiyo ya kutolea moshi na vitu vingine. Hivi vyote vitakuwepo kwenye hiyo tools box yako kama unavyoona hapa. Kuna hiyo, kuna hii hapa kufungulia nayo, hizi hapa zote hizi zinakuwepo ndani ya mashine yako. Kwa hiyo hizi zitakusaidia wewe wakati wa kufunga hii mashine yako hata ukiwa mbali, maana video hii itakusaidia sana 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 sana. Sasa baada ya hapa kuna hiki kitu hiki hapo utafunga kwenye engine pale na huu mipira yake hii, ili kusaidia ile engine kuzungusha gearbox kuzungusha matairi na mashine yako kuanza kutembea. Kwa hiyo hapa kitu cha kwanza kabisa utalegeza nati za kwenye matairi yako kama mnavyoona hapa. Hizi nati ni za muhimu, zipo nne, upande huu mbili na upande huu mbili, utazilegeza. Ili ukilegeza ndio itakuwa rahisi sasa kuweka kwenye hiyo chuma yako hapa ya kwenye hiyo mikono hiyo, tuseme hapo kwa karibia na hiyo kwenye gearbox hapo. Kwa hiyo utapachika namna hii au utachomeka hapo vizuri kabisa. Lakini ukichomeka upande wa huu utakuja kutangalia upande wa pili, isiingie sana, iwe tu wastani kwa upande wa pili. Kwa hii kazi kufunga hivi angalau muwe watu wawili au watatu itakusaidia. Lakini ukiangalia pale kwenye tairi kuna tundu pale. Kwa hiyo pale kwenye tundu kuna Kuna nati unachukua ipachike pale ambayo hii ni special utapewa kwenye mashine yako. Kwa baada hapo utachukua nyundo yako utagongelea hiyo nati kufanya tairi lako likaze vizuri kabisa. Kwa hiyo ukigongelea hiyo itatokezea mpaka upande wa pili kama mnavyoona hapa. Itatokea upande wa pili kama namna hii. Kwa hapo tairi lako litakuwa liko tayari. Utakaza hizo nati vizuri kabisa. Utazikaza kwa sababu ukumbuke unaenda kubeba mizigo mikubwa. Kama unataka kubebea mizigo kwa kutumia nani tela, basi unabidi nati zako zikaze sana, zikaze vizuri kabisa, uwe na uhakika kwamba haiwezi kuchomoka kabisa. Kwa hiyo hapo utafunga namna hiyo. Kwa hiyo kama hapo fundi kashamaliza kufunga hapo, okay, kufunga vizuri. Kwa hiyo tairi hapo limekamilika namna hiyo. Kwa hiyo tunaendelea kukaza kaza hapa. Kama hujawahi kusubscribe channel yetu ya ECO-AFRICANA, tunakuomba sana ndugu mfugaji, kama unaiona kwa mara ya kwanza hii video na umeipenda hii video na unataka muendelezo, basi subscribe channel yetu, miendelezo ipo. Hii video hii ni sehemu ya kwanza, kuna sehemu ya pili ya kuendelea. Kwa hiyo tutaelekeza kitu kimoja kimoja hadi vyote. Kwa hiyo subscribe channel yetu hapo, utakuta kwa chini hapo utakuta neno subscribe, subscribe. Kwa hiyo na upande wa pili kule tumefunga hivyo hivyo, tumefunga kama tulivyofunga upande wa pili. Kwa hiyo namna tulivyofunga upande wa kwanza na upande wa pili utatakiwa ufunge hivyo hivyo, ufunge hivyo hivyo. Na kama kawaida ile nati yetu ile boti unaipigilia hapo, kimaliza unafunga nati, hakikisha tairi zimekaza vizuri, tairi zimekaza vizuri. Kwa hiyo utagonga na nyundo namna hiyo mpaka iingie yote hiyo bolti. Kwa hiyo utafunga namna hiyo. Hiyo ndio stage ya kwanza kabisa ya kuanza, na kwamba utafunga tairi zako aidha ni za chuma au za plastiki. Kwa hiyo round ya pili tunafunga hiyo bodi, yani hiyo kitako cha kuweka nini, cha kuweka engine. Kwa hiyo nati ya kwanza kama unaiona hiyo hapo, nati ya pili hapo chini, hiyo hapo ndani hapo, hiyo nati hapo kama umeiona hapo ndani, hiyo nati ya pili ya kufunga. Nati nyingine hizi hapa juu ambazo hapa fundi ndo anazifunga hapo juu hapo, hizo nati hizo. Kwa hiyo hizo nati nazo ni za muhimu sana kukaza. Kwa nini ni muhimu kukaza? Kwa sababu hizo ndo zabeba uzito mkubwa wa engine. Kwa hiyo usipofunga vizuri inaweza ikasababisha hicho kitako kutoka au kuvunjika au nati kukatika. Kwa hiyo mwisho wa siku unajiweza ukapata hasara hiyo bodi hapo ya kubebea engine kuharibika. Kwa hiyo ikiharibika tena inakuwa kipengele kidogo kupata kitu kingine. Lakini uzuri wa hii power tiller, vyuma vyake ni vigumu sana, hata nati zake hizo za kufunga hizo ni ngumu sana sana. Kwa hiyo baada hapo utafunga hizo stendi za kushikilia injini hapo, utafunga hapo hapo na hapo kama unavyoona hii, kuna hii hapa stendi ya kwanza hapa juu kwenye kitako na nyingine upande pale mbele. Kwa hiyo hii ndio stage ya kwanza kabisa. Kwa hiyo inakuwa namna hiyo hapo, tushaandaa kabisa hapo. Kwa hiyo hiyo bodi iko tayari kubeba injini, na hapo tukaamua tufunge sasa stendi kwanza. Kabla hujafunga injini, hakikisha kwanza umefunga stendi. Stendi iko hapa pembeni hapa kama unavyoona mkono wake huu hapo. Kwa hiyo ule mkono utapesha kwa chini chini hapo, utakuja kufunga maeneo hayo hapo. Kwa hiyo ni muhimu sana kufunga kwanza hiyo stendi, ndio baadaye uje kufunga engine. Kwa hapo tukawa tuna test kwanza, je, kama itakuwa inafunguka vizuri na kufunga hiyo stendi yetu. Kwa hiyo hapa tunaangalia kwa upande huku na huku kama iko sawa. Okay, hapa sasa iko sawa vizuri kabisa, tushafunga tushakaza vizuri, kwa sababu usipofunga vizuri stendi wakati unataka ustop usimamishe power tiller yako, stendi kama ukufunga vizuri inaweza stendi isishike vizuri chini au ikajifyatua bila kukaa vizuri kwenye ardhi. Kwa hiyo stendi ni muhimu sana kuzingatia kuifunga vizuri. Kwa hiyo tumeshamaliza hapo kufunga. Kama hujawahi kusubscribe channel yetu ya ECO-AFRICANA, tunakuomba sana sana subscribe, na video yetu hii itaishia maeneo haya haya. Video inayofuata tutaelekeza namna kufunga sasa engine kuinyanyua na kuifunga hapo hapo kwenye hicho kitako hapo. Kwa hiyo tunaishia hapa kwa leo. Tunakuomba sana sana, kama wewe ni mara ya kwanza kuona channel yetu, basi subscribe channel yetu, tupe support kwa subscribe. Pia unaweza kwa comment kitu gani nakihitaji zaidi Baada ya hii video. Video hii tunaelekeza namna ya kufunga power tiller za Kichina zote. Power tiller zote za Kichina huwa zinaingiliana, iwe AMEC, iwe Swami, iwe Changzhou, iwe ICI, zote ni zinafungwa kwa namna moja. Kwa hiyo karibu sana ECO-AFRICANA TV kwa vipindi mbalimbali vya kila siku. Asanteni sana.